I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms. But he did not die like people have been saying on social media. Every day he was waking up and walking. And every day he would do one round. The next day he would push two rounds. That morning he pushed to five rounds. He died strong, when with dignity and with pride. And you must be proud of that. You all must also walk with your heads held high and walk strong and proud that he left as a gentleman.
Ni kusema ndugu yangu, uende vyema. Wenzangu, kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Hey. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapa, wanatuchekelea. Anasema, hey, lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie kidogo, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Kwa hivyo yangu ndugu yangu, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akurehemu, akulaze na amani na wenzako, ukijua ya kwamba twakumbuka wewe na yale ambao umebakisha tutaendelea nayo, na familia yako sasa imekuwa yetu, na tutaendelea kuwalinda na kuwachunga na kusimama pamoja nao kwa wakati wote. Nasema lala salama ndugu. Mungu awabariki familia yako na awapatie, awafariji na awapatie nguvu, na Mungu aendelee kuibariki Kenya hii yetu, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki.
I have come a very long way with Baba. When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation and to help anchor my leadership, culminating in the birth of the broad-based government. To you, Baba, I owe you, and I am truly and eternally grateful that our paths crossed.
And that we shared this journey together. We have been both collaborators and competitors, friends and rivals, but always patriotic Kenyans, united by a dream greater than ourselves, a dream bigger than any partisan divide, a dream of a united motherland called Kenya. As I have reflected on Raila's legacy following his passing, I have entertained no doubt in my mind that history will judge him fairly and kindly, because whenever the nation needed him to rise above self, he always did unreservedly. Whenever Kenya needed reason, he became the voice of reason courageously. And whenever the country needed a hand of reconciliation, he offered it without hesitation. Perhaps one of the greatest lessons he taught us was this: in the noble task of statecraft and nation building, there is room for all of us, competitors and collaborators, rivals and allies, bound together by one higher purpose, the greater good of our republic. Fellow citizens, those who worked closely with the Honorable Raila Amolo Odinga know that he was irrevocably stubborn in his vision for a just, prosperous, and united Kenya, a nation where opportunity belonged to all and justice favors none.
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town.